Naitwa Abdul Malik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link. Sisi ni mawakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi. Katika maonesho haya ya tatu yaliyoandaliwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwanza niweze kutoa pongezi kwa waandaaji na maono ambayo yanaendelea katika kuisaidia serikali ya Tanzania upatikanaji wa nguvu kazi kwenye elimu ya juu. Hilo la kwanza. La pili, katika changamoto ambazo unaniuliza, kikubwa ni ile changamoto ya upatikanaji wa wanafunzi kupata nafasi za kusoma vyuo vikuu. Wanafunzi ambao ni Watanzania, kuna wanaohitaji kusoma vyuo vikuu vya ndani, lakini kuna wanaowiwa kusoma vyuo vikuu vya nje. Sasa changamoto tunayoitatua ni kuongeza ama kurahisisha nafasi ya wanafunzi wa Tanzania wanaotaka kusoma vyuo vikuu vya nje kwa kuhakikisha wamepewa admission, kwa maana wamepata chuo kikuu. Lakini la pili, kuhakikisha wanaprosesiwa visa. La tatu, kuhakikisha wanapewa elimu maalumu kabla ya kuondoka kwenda katika vyuo vikuu vyao, kuwapokea katika nchi wanazokwenda, lakini kufanya monitoring kwa wanafunzi hao pindi wanapokuwa katika elimu yao, ili wale vijana wanaotoka nchini kwetu kwenda nje basi tuweze kupata lengo lao liweze kutimia. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza kubwa ambalo Global Education Link inalifanya. Lakini jambo la pili ambalo ni kubwa ni lile lengo la kuanzisha mawakala. Moja ya lengo kubwa la kuanzisha mawakala lilikuwa ni kuisaidia serikali kuongeza idadi ya wanafunzi wa Tanzania kuweza kupata elimu ya juu, kuongeza idadi. Sasa hili sisi tunaona lilikuwa ni kama changamoto. Tunafahamu Tanzania kama Tanzania isingekuwa na uwezo wa kuweza kusomesha watoto wote kwenye vyuo vikuu vyetu vya ndani kwa sababu nchi inaendelea kukua. Kwa hiyo tunalitatuaje hilo tatizo? Kwa kupitia Global Education Link, kwa mwaka wanafunzi kati ya 600 mpaka 1000 wa Tanzania wanasoma vyuo vikuu vya nje. Hivi tunavyoongea wanafunzi zaidi ya 5,000 wamepitia Global Education Link kusoma vyuo vikuu vya nje. Maana yake Global Education Link imeweza kupata nafasi ya kuongeza wanafunzi waliopata elimu ya juu kuongezeka, na wanafunzi hawa wanapozidi kuongezeka ndivyo wanavyoweza kuchagiza maendeleo na uchumi katika taifa letu. Moja ya changamoto iliyopo ni wazazi kushindwa kulipa fedha zote kwa wakati mmoja kwa mujibu wa polisi ya vyuo vikuu vingi vya nje. Lakini kwa kupitia Global Education Link sisi tuna mikopo ya elimu ya juu nje ya nchi ambayo tumeianzisha mwaka 2013 kwa kupitia benki ambazo ni private, na by that time ilikuwa haiaminiki kama benki anaweza kumkopesha mwanafunzi kusoma, lakini Global iliweza kutumia knowledge hiyo, na tuna wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu vya nje kwa kupitia Amana Bank, lakini kwa kupitia Mwalimu Commercial Bank kwa miaka 5 mfululizo. Mzazi analipa asilimia 20 mpaka 30, asilimia 70 benki inalipa, mzazi anapewa miezi 8 mpaka 10 kurudisha pesa hiyo kidogo kidogo. Tumekuwa tukifanya hivyo, na sasa tunashukuru Mungu kwa sababu tunaona kwa kutumia mtazamo huo benki ya NMB Tanzania kwa mara ya kwanza mwaka huu tumeona akishirikiana ama akiingia makubaliano na Wizara ya Elimu kwa kutoa bilioni 200 zitakazosaidia kulipia ama zitakazosaidia kukopesha wazazi ambao watakuwa na watoto ambao ni wanufaika wa vyuo vikuu ili iweze kusaidia wanafunzi wale kuweza kusoma. Sasa hii tunaona imeingia benki mwaka huu, lakini Global tuliianzisha 2013 na mpaka leo tunaendelea. Kwa hiyo jambo hili lipo, lakini la pili ni opportunity, kwa sababu kusoma nje ya nchi sio tu iwe kulipa, kuna opportunity za scholarship ambazo zipo. Kwa hiyo kwa kupitia Global wanafunzi wanapewa scholarship kati ya asilimia 40, 50, 70 kwa kuangalia fursa ni chuo gani kizuri, kiko recognized, chenye capacity, chenye value na kumlea for culture huyu Mtanzania ambaye anakwenda. Lakini pia kuwe kuna affordability. Tunafanya hivyo kama taasisi ya Global Education Link. Huwezi kuendelea kwa kutumia taaluma ya eneo moja, haijawahi kuwa na hiyo experience duniani. Dunia kwa kupitia mifano ya nchi zilizoendelea, hata leo tunaona Wamarekani wanasoma nje ya nchi pia, Waingereza nao wanatoa vijana kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo moja ya mafanikio makubwa katika nchi yoyote duniani ni kutumia wanafunzi waliosoma katika nchi yake.
Na kuchukua kundi la wanafunzi wengine kwenda kusoma katika nchi zingine, lakini kwa lengo maalum la kuichukua teknoloji. Kwa hiyo exchange program either itahitajika ama haitahitajika, ndiyo dunia ya sasa, kwamba lazima vyuo vyetu viweze kuanza kuwa na programu ambazo wanafunzi wanaanza kusoma hapa lakini wanamalizia nje, ama wanaweza kuanzia nje wanarudi hapa. Hii itasaidia kuifungua nchi, kwa sababu tunaona rais jinsi wanavyohangaika kuifungua Tanzania katika mataifa ya Ulaya, katika mataifa mbalimbali. Lakini ikiwa hatutakuwa na nafasi kubwa ya kubeba international students kuja kusoma hapa nchini, maana yake tutaendelea kuwa na watu wachache wa nje ya nchi wanaoishi humu nchini. Lakini kwa kutumia nafasi ya elimu tunaweza tukabeba maelfu kwa maelfu ya vijana ambao ni wa nje ya nchi na ni foreigner wakaja hapa. Sasa advantage tutapata humo ndani watu wa tourist, tutapata wawekezaji, tutapata internationalization, vyuo vikuu vyetu rankings zitapanda, lakini tutakuwa tumekwenda kuuza mitaala yetu na elimu yetu, na tutastop yale maneno ambayo watu wengi wamekuwa wakitaka kubeza elimu ya Tanzania, kwa sababu wanafunzi wanaotoka kusoma katika elimu ya Tanzania unapowapeleka nje ndio wanafunzi wanakuwa leading na wenye kuperform vizuri katika vyuo vikuu hivyo. Hivyo tukianza kupeleka na mitaala yetu kwa kushirikiana nao, Mama Samia lakini Hussein Mwinyi, watakuwa wakienda nchi za nje, hawajitambi tu kwa sababu ya aina gani ya mbuga tulizonazo, mazingira tulionayo, lakini pia watajivunia aina ya elimu tulionayo Tanzania. Katika maonesho haya ya tatu ambayo yameandaliwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, swala la exchange program tumelileta pia. Tumechukua university nje kwa mara ya kwanza kuja kwenye maonesho haya ambao ni Sharda University. Sharda University ni moja ya chuo kikuu kikubwa India chenye wanafunzi zaidi ya 30,000 wanaotoa kozi nyingi za afya. Tumemkutanisha na chuo cha City College Dar es Salaam ambao ni college, wameingia makubaliano ambayo wanafunzi wanaweza kuanzia City College na wakamalizia Sharda. Kwa Zanzibar hii tayari tuko kwenye mazungumzo na wamekwisha kutana na Zanzibar School of Health, ili kozi ambazo Zanzibar School of Health hawezi kuzifundisha lakini zenyeweza kuwasaidia Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, zinaweza wakazitoa kwa kupitia Sharda kwa makubaliano. Ndani ya miaka miwili mitatu kozi hizo zitakuwa zinafundishwa Zanzibar. Tuta encourage watu kutoka Uganda, kutoka Rwanda, kutoka wapi kuja hapa, kwa sababu kozi hizo ambazo hazifundishwi hapa, hata Rwanda hazifundishwi, hata Uganda hazifundishi. Kwa hiyo ni changamoto ile ile. Kwa hiyo tutakuwa Tanzania ni wa kwanza kutoa kozi zenye uhitaji wa ajira ambazo soko la SADC litakuwa linatutegemea. Kwa hiyo in next few years Watanzania hatutakuwa tu tunategemewa kufanya kazi katika nchi yetu, lakini SADC nzima itakuwa inategemea wataalamu kutoka katika nchi yetu kwenda kufanya kazi katika mataifa yao.